Sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia. Sema na, sema, sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia. Sema na, oh, sema, sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia. Sema na, sema, sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia. Sema nami.
Alikuwa anatembea na hasira juu ya ile taifa, maana walikuwa wameshamchosha. Ile ilimgharimu Musa. Ndio nataka uweze kuelewa hicho tunachojifunza ni kitu gani. Tusipige tu kelele kwamba tumeokoka, hapana. Musa huyu ambaye Mungu alimpa kazi nzito, akamhesabia haki katika hiyo, shetani alizuia mwili wake alipokufa. Kwanza la kwanza Mungu akamwambia haufiki huko. Ndio umuelewe kwamba Mungu ni Mungu mwenye haki. Yaani pamoja na kazi yote aliyofanya, aliiangalia kazi yote akamwambia hapo ulipofika yatosha, huwezi kwenda zaidi. Maana naona unavyoendelea utanitukana mimi huko mbele zaidi ya hapo. Kwa hiyo ondoka, muda wako umeisha, nenda ukapumzike. Njoo nikuonyeshe mahali nilikokuwa nataka kukupeleka. Kaiangalia nchi ya Kanaani, maana ulikuwa karibu ufike, ukakosa uvumilivu, alafu na ikutosha. Musa akamwambia Mungu, akamwambia na ikutosha. Yaani hapo ndipo ninapomuogopa Mungu, na ndipo ninaposema kwamba tusifanye mzaha na Mungu. Sasa Musa katika yote hayo, pamoja na kwamba Mungu amezungumza naye, akaenda akamuonyesha, akaenda kalala na baba zake. Shetani alikuwa na haki na mwili wa Musa. Sasa kama shetani alikuwa na haki na mwili wa Musa, wewe wa kwako je? Shetani hakuogopa kwamba Musa alibeba taifa la Israeli. Shetani hakuogopa kwamba Musa alivuka bahari ya Shamu. Shetani hakuogopa katika yote aliyoshinda katika safari yake akienda taifa la Israeli. Hakuogopa hicho. Aliitafuta haki yake ndani ya Musa na akaiona haki yake, akamwambia Mungu, huyu ni mali yangu. Nasema na wewe ili uweze kuangalia, nikisema weka tahadhari nina maana. Kuna kitu unaweza ukakiona ndani yako kikawa kidogo sana ukakipuuza. Shetani hicho anakibebea bango halali yake. 100 ukafanya 99.9 vyema, kale kamoja tu kana kutoa knockout. Yaani hiyo na itupe kuelewa kwamba twapashwa kuangalia maisha yetu ya wokovu kwa sura nyingine tofauti na tunavyoitazama. Usiangalie maisha yako ya rohoni ya wokovu kama maisha yako ya mwilini. Maisha yako ya mwilini hayana shida sana. Huu mwili unaweza ukautesa. Nilikuwa nawaambia kina Johnson hapa siku hiyo kwenye maombi. Nikasema siku moja mimi nilikaa na huu mwili nikauangalia. Nikasema mwili hauna shukrani. Hata nikakufanyia vizuri vipi, nikakuvalisha nguo nzuri, nikakupaka mafuta ya gharama, siku yako ikifika kuondoka, utaenda, utarudi kwenye udongo. Kwa hiyo hustahili gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hustahili gharama kwa sababu una siku ambayo utaniacha. Sasa kuliko nikupe wewe gharama zangu zote, wacha niwekeze mahali ambapo najua kuna faida ya umilele ndani yake. Mimi sijasema usivae, usiangalie vitu vizuri, usiwe na vitu vizuri. Lakini mimi nilisema upande wangu, nikauangalia mwili wangu, nikasema hauna mwili, hauna shukurani, alafu hauna adabu. Maana hata siku unapotaka kuniacha unaweza usiniambie. Ukaamua tu. Nikashangaa tumeshatengana. Kwa maana yake nini? Kwa maana yake nafsi yangu nikaikuta mahali kwingine, mkabaki na mwili wangu hapo. Kwa hiyo nikasema mwili hustahili gharama yoyote kutoka kwangu. Maana wewe kwanza una muda mfupi wa kuishi hapa duniani. Umepewa kuishi kwa miaka kadhaa. Afadhali ni invest mahali ambapo najua kuna umilele ndani yangu. Sasa ukiweza kuweka tahadhari katika hicho, utafanya about time na utaanza kuona ni wapi na ni nini unapaswa uwekeze ama ufanye katika maisha yako ya roho. Ndio maana nimesema haya kutaka kusema kwamba usibebe maisha yako ya rohoni ukayafananisha na maisha yako ya mwilini. Ndio maana nimekupa huo mfano. Maisha yako ya rohoni yana maana sana ndani yako katika maisha yako, kwa sababu yamebeba umilele wako. Na hapo ndio mahali ambapo unatakiwa upaangalie sana. Na ukiweza kufika katika hiyo tahadhari hii ninayoizungumza, ndio nafika mahali nakaa nasema, naangalia nasema hapana, nilikotoka ni mbali, nakoenda ni karibu. Miaka iliyobaki ya mimi kuishi bado ni kidogo. Hata ikawa vipi haitakuwa mingi, kwa sababu miaka yangu imehesabiwa. Lakini nafsi yangu ina umilele ndani yake. Ndio uweze kuelewa kwamba shetani anadanganya watu. Nafsi yangu ina umilele ndani yake. Sasa wacha niishughulikie hii nafsi ambaye moyo unakaa pale. Na shetani anajua kabisa ili ushindwe kushughulika kwenye masuala ya kiroho, anaukamata ule moyo, anauelekeza kwenye mwili. Kwa hiyo utainvest sana kwenye mwili, na mwili usipokuwa na adabu utakuacha tena bila adabu. Ukiwa umevaa vitu vyako vya thamani, umevaa dhahabu zako, hautakuwa na aibu kusema ngoja nenda kavue kwanza. Akiamua kuachana na wewe barabarani, ataachana na wewe barabarani. Akiamua kuachana na wewe kitandani, ataachana na wewe kitandani. Kokote atakapofanya maamuzi kwamba sasa hivi mimi sitaki tena kukaa na wewe, naondoka zangu narudi kwenye mavumbi, ataondoka bila kujali umebebesha mwili huo kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Musa, shetani aliangalia haki yake ndani ya Musa. Sasa shetani anaona haki gani kwako katika maisha yako? Shetani aliona haki yake kwa Musa, akamwendea Mungu. Unajua, sikiliza, shetani anakaa anamueleza Mungu na anaongea na Mungu, kwa sababu shetani anaelewa sheria za Mungu. Kanisa alijua. Shetani anaijua haki yake na anaijua haki ya Mungu, anaijua. Ambaye sisi wana wa Mungu tunapaswa tuijue haki ya Mungu ndani yetu, lakini hatuijui. Kwa hiyo shetani alivyoona vile Musa ashakufa, huyo akasema huyu sio wa kwako. Malaika alipotuma, si niliwaambia kwa ni hapa, niliwaambia ama ni wapi? Ni kule mjini kwa nikihubiri. Nikasema sasa ile mwili unasema sasa tunaondoka, tunatengana, nafsi inasema inaenda zake. Itakuja gari ya kule nafsi hiyo inapoenda ndio itakuja kukuchukua. Kwa sababu kama nafsi yako inaripoti kwa Mungu, immediately roho yako inapotoka, nafsi usafiri unakuwa umeandaliwa kwa ajili ya kuja kukuchukua. Nakuja ni usafiri unaoonekana katika ulimwengu wa roho, hautauona katika ulimwengu wa damu na nyama. Ukiwa rohoni utauona. Hata mtu kama anachukuliwa hapo ndo anakufa, utaona kwamba kuna amekuja kuchukuliwa na nani, kwa sababu unaona katika roho, lakini sio katika macho ya damu na nyama. Wanapotengana mwili, nafsi na roho, ile nafsi inapoondoka inainuka inaenda zake na kuacha mwili pale. Haiinuki kaenda peke yake, inakuwa imefuatwa. Amen. Imefuatwa, imekuja kuchukuliwa. Kwa hiyo kama ni kule kwa shetani wanakuja kuchukua mtu wao, na kama ni kwa Mungu wanakuja kuchukua mtu wao ili wamkaribishe nyumbani. Na kitu chengine ni kuchekesha ni kwamba kuna mahali watakatifu wanakuwa wamekaa, wanapewa taarifa, wanachua kwamba anakuja ndugu yetu, wanakuwa wamejiandaa na sifa na kuabudu za kumpokea. Kwa hiyo unapokwenda umechukuliwa, unaenda, utapelekwa mpaka pale. Jamani, hebu yatakeni mambo ya rohoni. Yatakeni mambo ya rohoni jamani, ni mazuri. Hebu achaneni na haya mambo mengine, tunapita hapa duniani. Hiyo ndio lugha naweza nikasema. Kwa hiyo unakuja kuchukuliwa upelekwe. Kama ni kwa shetani utachukuliwa na utawaona wewe, mwingine atawaona. Si niliwapa mfano nikamwambia shemeji yangu alikimbia kwa sababu aliwaona wajamaa wanakuja kumchukua, na anaona sasa mnanipeleka, na amewekewa ugali akakimbia. Lakini huwezi kimbia kifo. Alienda wakamkamata, wakamrudisha, wakamweka chini, akakaa kwenye kiti hivi, ugali wamemwekea hapo, anatoka kazini. Alivyofanya hivi ndio safari. Hakuwa na nguvu wala uwezo wa kuweza kuzuia wale walikuwa wanakuja kumchukua. Na kwa nini alikuwa anakimbia? Kwa sababu aliyaona mapepo ndio yanamfuata. Huwezi kimbia ukiona malaika wanakufuata. Lakini hayo yote yanakuhitaji uwe umetengeneza mazingira yako hapa leo sasa, sio kesho. Hizi sio habari za kesho, ni habari za sasa. Ndio maana Biblia inasema kwamba wakati uliokubalika ni sasa. Unapoisikia sauti ya Mungu usifanye moyo wako mgumu, kwa sababu ule moyo mgumu ndio huo ambao una shetani anauchukua na kuupeleka. Na ikifika wakati huo wa kuja kukuchukua, yani hivi hutakuwa na nguvu wala uwezo wa kuzuia utengano wa mwili na nafsi yako. Hautakuwa na uwezo huo. Imefika wakati huo wanakuchukua ndio wataenda tu. Labda kuwepo na watu ambaye Bwana, kama unaenda kuwepo na watu ambao watakuwa wanaliona hilo, wasimame waombe kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mambo ambayo twapashwa tuyafahamu ili tuweze kujua tunaishi. Tusidanganyane humu makanisani, tusipeane maneno ya uongo makanisani na watu tunakufa tunaenda jehanamu. Ukweli ni kwamba weka tahadhari katika maisha yako ya kiroho, haswa katika haya. Maana tahadhari hiyo lazima uiweke kwa sababu tujifunze kwa Musa. Musa, malaika alitumwa wakati Mungu aliposema na ikutoshe, yeye alienda zake, akaagiza malaika mkamchukue Musa. Agizo likishatoka limetoka, unakuja. Maana akisema mkamchukue Musa, anakuja kutoa ile nafsi, anaondoka na ndio mwili unabaki. Walipokuja kumchukua, wakamchukua kweli, na mwili wa Musa ukabaki, akalala na babaye. Wakati anaondoka naye kwenda juu, hey, shetani akasimama akasema, unaenda naye wapi? Unaenda naye wapi? Huyu ni wa kwangu. Mimi nilitoa pepo, mimi nilikuwa naabudu, mimi nilikuwa naomba, mimi nilikuwa naimba nyimbo za injili, nilikuwa nahubiri. Huyu ni wa kwangu. Kwa sababu hizi hizi hizi. Sasa hiyo hapo huna uwezo wa kusema chochote, maana mamlaka na uwezo wako umeisha wakati wake. Ulikuwa hapa duniani ukipumua, pumzi yako tena hiyo haiko tena kwenye mamlaka yako. Ile pumzi ulipewa na Mungu ya kupumua hapa duniani ndio ilikuwa kwenye mamlaka yako ya kuweza kufanya chochote ambacho ulichoweza kufanya, ambapo ndio unatakiwa kuchagua. Chagua mema. Mungu akawaambia wana wa Israeli, uchague hivi leo utakayemtumikia nani? Joshua akawaambia wana Israeli, chagueni hivi leo nani mtakayemtumikia. Mungu akasema chagueni leo, nimewawekea mema, nimewawekea na laana, nimewekea uzima, nimewawekea na mauti. Mfanye maamuzi wenyewe. Musa alikataliwa kwenda, ilibidi malaika aliyekuwa amekuja kumchukua, maana atarudije bila Musa? Akasimama, wana simu zao, akasema Bwana na akukemee. Alitumia mamlaka hiyo. Ni simu ilipigwa, ilibidi ule utisho wa Mungu, ni kama vile alinyosha tu akamwambia we mwachilie. Na shetani anamjua Mungu, anamuogopa Mungu, anamheshimu Mungu. Wacheni sisi kanisa ambaye hatuna adabu mbele za Mungu. Shetani anajua Bwana Yesu akisimama, hata anaposhuka akienda kuzima, anapopeleka watu kwenda kuwaonyesha kule, anamuuliza sasa umekuja kutafuta nini huku? Huku mbona unatufuata? Sikiliza nikwambie, wakati ambapo Yesu Kristo alipokuwa na wanafunzi wake kwenye mashua wanavuka ng'ambo, Yesu alishuka chini ya shetri akalala. Wale wanafunzi wake, shetani akaja kaanza kupiga ile meli na mawimbi. Yesu, wale wanafunzi wakasema, jamani, mbona tunaangamia? Wakamfuata Yesu. Sasa Yesu, mbona umelala? Na sisi tunaangamia. Walisemaje? Na haikutoshi, sisi tunaangamia. Yesu akasimamisha yale mawimbi. Uelewe kabisa ninavyosema, kanisa hatumjui Mungu. Shetani anamjua Mungu na anamheshimu. Wale wanafunzi wako na Yesu, wanakula na Yesu, wanafanya kila kitu na Yesu, lakini wanabaki kuulizana, ni nani huyu ambaye mpaka mawimbi yanamtii, mpaka upepo unamtii? Kwani ni nani nyinyi mnazunguka naye kila siku? Wewe umesema umeokoka una miaka 10 umeokoka, una mwaka mmoja umeokoka, alafu bado humjui Yesu. Wanatembea na Yesu, alafu wanaulizana huyu ni nani? Nani manake nini? Walikuwa wanatembea naye nini? Alafu Yesu anatoka hapo, wanaenda wanafika ng'ambo ya pili. Wakifika pale Yesu anaanza kutembea. Wameshuka kwenye mashua yao, wako mtaani wanatembea, wakakutana na kichaa wa Mgerasi. Yule kichaa, mapepo yaliokuwa ndani yake yakamuona Yesu. Wanafunzi wanatembea naye hawamjui Yesu. Yule kichaa alikuja mbio, sio yeye, ni wale mapepo yalikuwa ndani yake. Sasa kwa sababu wamemvaa, alikimbia wakaja wakaanguka kwa Yesu, wakamsujudu, wakamwambia tuna nini na wewe Bwana? Hawa wanasema huyu ni nani? Na wako naye. Yule katoka huko anakuja, amemuona kwa mbali, anamwambia tuna nini na wewe? Kwa nini tuna nini na wewe? Kwa sababu walimjua ni Bwana. Kwa hiyo kanisa tufike mahali tuelewe hili. Tusifanye mzaha kwenye masuala ya wokovu. Hii habari hii ambayo nimeisema sasa tutakuja kuiangalia mbele, maana iko hapo kwenye somo. Lakini tusifanye mzaha kwenye wokovu tuliopewa Bwana. Nafasi ulionayo ni sasa ya kutengeneza mambo yako. Unaweza usiione tena. Wako watu kama ninavyokuambia siku zote wanalia huko, wanatamani waione tena nafasi hii. Paulo mwenyewe yuko mbinguni anatamani apewe dakika 5 aje akahubiri. Na sisi tuko hapa tunakaa. Hatuna mpango wa kuhubiri, hatuna mpango wa kushuhudia, hatuna mpango wa kufanya chochote kuhusu Mungu. Come on kanisa, tuokoke ili tuelewe maana wokovu ni kitu gani. Huu ni wakati wa kuweka tahadhari, kwa sababu majira ambayo tunaishi nayo sio majira yaliyo sahihi na sio rafiki.
Kwetu tuko katika majira ambayo chochote chaweza kutokea, na kikitokea kama kilivyotokea kwa Musa, angalia usije ukabakia, kwa sababu kama Musa alitakiwa kubaki, shetani alikuwa anatakiwa, ni nguvu ya Mungu mwenyewe alivyomkemea ndipo akamwachilia. Sasa wewe una nini ulichofanya mbele za Mungu mpaka Bwana Yesu asimame amkemee shetani akuachilie? Hapo ndipo pa kupatafuta sasa. Una kitu gani ambacho umeweza ukagusa nacho ufalme wa Mungu? Tukisema dunia inaenda hivi, wewe unaenda huko. Hata angalau umebadilika tu kidogo, aone aseme huyu alikuwa kwenye process. Hakuna. Kila kitu tumekaa ni udunia. Yale yanayofanyika huko duniani ndio sisi tunayataka. Nisikilizeni kanisa, Mungu hahitaji chochote cha kuzimu ili kulifanya kanisa likue. Alipotengeneza wokovu aliutengeneza katika standard ya kimbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliutengeneza katika standard ya kimbingu akiwa na maana kwamba hiyo itabakia hivyo na haitachangamana na. Tuache sasa hivi tunajifanya kwamba tuko kwenye .com. Kwa hiyo tunaona kwamba kina Paulo walikuwa ni wa zamani, walizeeka sasa hivi. Kwa hiyo wokovu ni mwingine. Nasema na narudia tena, wokovu ni ule ule. Kanisa tujipange. Tupange nafsi zetu, tuweke tahadhari. Nimesema haya mambo sio ni manne, sio ni matatu. Neema Mungu itoshe ya kuelewa. Mambo ya kuelewa. Tutamalizia siku ya Ijumaa. Ni mambo machache ya kuweza kuelewa, ambapo ukiweza kuyaelewa angalau unaweza ukaona kwamba sasa ninamsogelea Mungu. Na lile tumaini, ile imani yako utakayokuwa umeiweka kwa Kristo Yesu, utajenga uhakika wa mbinguni ndani ya Kristo. Sio ule uhakika wa mbinguni wa kiburi cha kibinadamu. Hapana, wa kujihesabia haki. Hapana. Hapana. Kwa sababu kujenga imani ndani ya Kristo Yesu ya uhakika kupitia imani ambayo umeijenga ndani ya Kristo Yesu kwa ajili ya kwenda mbinguni itajengeka kwa unyenyekevu, sio kwa kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo tumejifunza leo, ni vizuri tukayaangalia, tuyatendee kazi ili tusogee hatua nyingine. Haleluya. Tusimame. Oh, haleluya. Mimi nikiangaliaga hapa kwa Musa siku zote natetemeka, nasema ai, nina kazi ya ziada ya kufanya. Maana kila siku naona kama vile niliwaambiaga hapa siku fulani nikasema sasa kama ndio hivi Mungu, mbona hata mimi huko mbinguni sitakuja? Yaani naona kabisa kwamba sifai. Sifai. Na kumbe nikisimama nikifundisha watu wanaona kwamba nafaa. Lakini naona kabisa kwamba no, bado standard yako ya mbinguni Mungu ni ya juu sana. Na hiyo ikae ndani yako. Tangu Ijumaa nimezungumza, nikatoa na mfano wa kuishi Uswahilini, mpaka nikasema habari zangu za kujifunga kanga moja. Nikasema sasa aina fulani ya maisha tuliozoea. Yaani maana yake tunapokuwa tunaingia kwenye wokovu Bwana, tusidanganyane. Kuna vitu lazima tuache, lazima tuondokane navyo, lazima tuachane navyo, lazima tugeuke. Whether we like it or not, lazima, kwa sababu inatupasa na kutaka kufanya hivyo. Haleluya. Wacha tu niendelee kuhubiri, nitafute haki hiyo, hata angalau Bwana siku hiyo aweze kunikumbuka. Kila nikikaa nakumbuka na tafakari, naona jinsi walivyo mbinguni, naona, naangalia mchana wanavyoabudu, naona wanavyozunguka kule nje watakatifu, naangalia, natamani siku moja na mimi niingie pale. Sasa hatuwezi kukaa kwenye wokovu wakati tunawaza ya hapa hapa. Hakuna mahali tunaenda. Lazima tuvuke ng'ambo ya pili. Haleluya. Na hiyo itakuja wakati tumeanza kuweka tahadhari. Ndipo utaanza kuona, utaanza kufungua macho yako ya roho na kuanza kuona yale ya kupasao kukaa. Utaanza kuona kama kwenye dim light. Yaani kama unaanza kuona kama vile anakaa rohoni, unaanza kuwaza, lakini baadaye atakujia na kuanza kuona katika maono.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni
Haleluya. Wewe tu, ni wewe tu. Oh, haleluya. Ni wewe tu, Kuishi, tupe kuishi katika wewe, tupe kuishi katika wewe, tupe kuishi katika wewe Bwana, tupe kuishi katika wewe Bwana.
Oh Jehova, sema. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umesema na sisi jioni ya leo. Tunakushukuru Mungu mwenye uwezo, Mungu unayetupenda, Mungu unayetuwazia mema.
Nafsi zetu Bwana tunazimimina mikononi mwako, tupe kuishi katika wewe, tupe kuishi katika wewe, tupe kuchukua tahadhari Bwana.
Tunakushukuru Jehova kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Tupe kuishi katika neno lako, tupe kutenda sawa sawa na neno lako Bwana, tupe kuyatenda mapenzi yako jioni ya leo.
Oh, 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 Baba, roka Baba, robo, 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 tusaidie Roho Mtakatifu, hatuwezi peke yetu, tupe kuishi sawa sawa na mapenzi yako.
Tupe maisha mapya ndani ya wokovu Jehova, ukatufanye chombo kipya Bwana, ukatufanye kiumbe kipya Jehova. Asante Jehova,
Hatuwezi Bwana, kila tukikaa Bwana mwili unatuvuta Baba.
wewe tu Bwana Yesu ni wewe
Yesu, tunakuhitaji, tunakuhitaji, tusaidie, tusaidie, hatuwezi.
Baba, tunakushukuru kwa kuwa mwaminifu Mungu. Asante kwa kusema na sisi Bwana.
Kila siku tunapotea, kila siku tunakosea, kila siku Baba tunaanguka.
Asante Jehova, asante Jehova.
Tusimamishe Yesu, tusimamishe leo Yesu, tusimamishe Bwana, katuweke tahadhari hizo Bwana ndani ya nafsi zetu Bwana, ndani ya mioyo yetu Bwana, ili tuweze kusimama Bwana, tuweze kusimama Bwana, tuweze kusimama Bwana. Tusaidie Bwana, hatuwezi peke yetu, hatuwezi, hatuwezi.
Nalibariki jina lako, jina lako lenye uwezo.
Ndio maana kila siku tunaanguka, kila siku Baba tunaanguka, kila siku moyo wetu unatudanganya, lakini Yesu unaweza, Yesu unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza kutusimamisha tena, unaweza Yesu, unaweza Bwana, ukitaka unaweza, ukitaka unaweza Bwana.
Wewe ni mwaminifu Jehova.
Taka ukatusimamishe, ukatusimamishe Bwana, katuondoe katika udhaifu, tuondolee udhaifu Bwana. Oh Yesu, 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 tunakuhitaji, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji, tunakuhitaji, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Bwana, ukatengeneze mioyo yetu, ukatusimamishe Bwana, ukatujalie Bwana neema ya kusimama.
Asante Jehova, asante Mtakatifu. Asante kwa kusema na maisha yangu jioni ya leo. Asante kwa kusema na moyo wangu. Asante kwa kusema na maisha yangu. Nalibariki jina
Tunakuhitaji Yesu, neema yako Bwana ikatutoshe ili tuweze kutembea mbele zako Bwana kwa ukamilifu. Tusaidie Bwana Yesu, peke yetu hatuwezi, hatuwezi Bwana, hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Tunakuhitaji Bwana, simama, simama Bwana kwa ajili yetu, simama kwa ajili yetu Bwana Yesu. Unaweza, unaweza, unaweza,
Nasema